الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في المحكم تنزيل: إن للمتقين مفازة. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. إخوان في الله، أوصيكم على تقوى الله، لأن الله تبارك وتعالى يقول في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازة، wamefaulu wale wamchao Allah tabaraka taala. Na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah tabaraka taala. Basi na kuwa na shaka, Allah tabaraka taala anasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah tabaraka taala haqqa tuqati, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife mfe hali ya kuwa mkiwa ni Waislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallama: ittaqillaha haythuma kunta, muogopeni Allah tabaraka taala popote mtakapokuwa. Wa atbi' sayyi'atan hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muogopeni Allah tabaraka taala na umcheni Allah tabaraka taala ukweli wa kumcha. Wa atbi' sayyi'atan hasanatan tamhuha, na ukifanya jambo bovu jalia ufanye jambo la kheri ili lijaribu kufuta lile baya ambalo lilikuwa limetangulia. Ikhwanu fillah, usikum ala taqwallah, na usieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako swala zima la kumwogopa Allah tabaraka taala. Na akatwambia wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, na tuishi kwa watu na tabia zilizokuwa nzuri. Ikhwan fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia unako hadithi tukufu, muogopeni Allah tabaraka taala popote utakapokuwa. La budda, uwe wapi, uwe shambani, uwe wapi, lazima umuogope Allah tabaraka taala. Na Allah tabaraka taala ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Na hapo hapo tukaambiwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika Allah tabaraka taala akuumba majini na watu, lengo kuu ni kumwabudu yeye Allah tabaraka taala. Na hapo hapo akasema innahu man yushrik billah, yoyote yule mwenye kumshirikisha Allah tabaraka taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah tabaraka taala ameharamisha juu yake pepo, wa ma'wahumun nar, na makazi yake yatakuwa ni motoni, wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawatapata kwa nusuru. Madhalimu ni wapi? Ayuhal mushrikun, ni wale ambao wanamshirikisha Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwallah, na wausieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako swala zima la kumwogopa Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, mimi sina mengi ya kuzungumza.
Mimi nitaishia hapo. Wa bihadha al-akalli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahadiya TV.